Kama kawaida, wasaa wa Chakula cha Ubongo kutoka hapa Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuangazie maswali 13 ya kujiuliza kabla ya ndoa. Naam, haya ni maswali 13 ya kujiuliza kabla haujaingia kwenye ndoa. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Ndugu yangu mpendwa, nikwambie tu, ndoa ziko na mambo mengi kemkem. Tumeyaona na kuyaishi. Kuna wale ambao tumefurahia ndoa na kuna wale ambao tumejutia ndoa. Tamaa yangu ni kuona vijana wa kike na wa kiume mnafurahia ndoa na kuendeleza kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuachia, yaani zaeni mkaongezeke. Kifupi, ndoa ni mpango wa Mungu. Sasa haya ni maswali 13 yanaweza kuwa msaada kwako kabla ya kuingia kwenye ndoa. Nisikilize kwa utulivu, usiwe na papara, ama kwa hakika utapata mawili matatu ama utapata kiduchu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Swali la kwanza: nitaweza kukabiliana na mabadiliko yatakayojitokeza kwenye ndoa bila kuathiri ndoa? Hili ndilo swali la kwanza, kwamba je, utaweza kukabiliana na mabadiliko yatakayojitokeza kwenye ndoa bila kuathiri ndoa? Maana ndoa za siku hizi, mume akifilisika mke anamkimbia, mume akifanikiwa anakimbia mke. Hii hutokea kwa sababu ya kutojiandaa kwa mabadiliko. Naomba ndugu yangu unielewe, kabla hamjafunga ndoa, tambua kwamba kwenye ndoa kuna mambo huwa yanabadilika. Kuna kufilisika, kuna kuugua, kuna kufukuzwa kazi, kuna kutajirika, kuna kupanda vyeo, kuna kupata elimu kubwa. Utaweza kuhimili hizo changes zote? Mwingine akipanda cheo anabadilika, mwingine akifukuzwa kazi anaachika. Wanasema filisika tujue tabia ya mkeo, tajirika tukujue. Vyote hivyo ni vipimo vya mabadiliko. Mke mwema ukifulia atakustiri, mke mshenzi ukifulia atakuanika. Mume mwema akitajirika atakubeba, mume mshenzi akitajirika anakubwaga. Mume mwema ukiugua atakutunza, mume mshenzi ukiugua atakukimbia. Hiko hivyo siku zote. Kama hamuwezi kukabiliana na mabadiliko, msiingie kwenye ndoa. Sio mke analazwa wiki moja, mume ndani unaingiza malaya. Kufanya hivyo ni kumuumiza zaidi mkeo. Swali la pili: utaweza kukabiliana na migogoro ya ndoa pasipo kuathiri ndoa? Maisha ni mgogoro, ndiyo maana mwisho wake ni kifo. Kama wewe mwenyewe unaweza ukaamka asubuhi ukafarakana na nafsi yako, je, huyo mliyekutana ukubwani mkafunga ndoa itakuwaje? Migogoro ipo na itaendelea kuwepo. Lazima ujifunze mbinu za kutatua migogoro kabla ya kuingia kwenye ndoa. Maana huyo unayeenda kuishi naye sio malaika, ni binadamu aliyebeba siri nyingi moyoni mwake ambazo ungezijua usingekubali kuishi naye. Ni kama yeye tu vile ambavyo amekubali kuishi na wewe kwa sababu tu hakujui. Ndiyo maana huwa nasema ni bora usitafute kumjua sana mwenzako. Ukimchunguza sana bata hautamla. Usitegemee makubwa sana kwenye ndoa. Mapenzi ni yale yale na watu ni wale wale, wametofautiana aina tu za matatizo. Kuna mmoja tatizo lake kubwa ni uongo, mwingine uzinzi. Hawa wakikutana bila kujua mbinu za kutatua migogoro yao, hakuna ndoa hapo. Sasa mkiishi maisha ya mwanaume akimwaga mboga, mke anamwaga ugali, kuna ndoa hapo? Sio tatizo kidogo, mbio kwa mchungaji. Matatizo yenu msiyafanye taarifa ya habari. Kuna mengine siyo ya kusema. Wazee wa zamani walifanya hivyo, hawakuachana. Zamani ilikuwa aibu kuachana kwenye ndoa, ilikuwa ni aibu ya ukoo mzima na hakuna mtu angekuelewa kabisa. Siku hizi ule muunganiko wa ukoo na familia haupo tena. Kila mtu anafanya vile ambavyo anajisikia.
Ndiyo maana kasi ya ndoa kuvunjika ni kubwa. Ndugu yangu mpendwa, usifikie huko. Jifunze mema kutoka kwa waliotangulia. Swali la tatu. Je, unaweza kuvumilia kuwa mbali na mpenzi wako kwa muda gani bila kuathiri ndoa yako? Naam, unaweza kuvumilia kuwa mbali na mwenzio bila kuathiri ndoa? Ndoa za siku hizi wote ni watafutaji. Mama anatafuta na baba pia anatafuta. Mama anasafiri na baba pia anasafiri. Safari tofauti za mara kwa mara. Je, unaweza kumudu kukaa siku ngapi pasipo mpenzi wako? Kama hamuwezi, bora mfatane kama kumbikumbi tu, vinginevyo mtalaumiana, vinginevyo ndoa itavunjika. Hii tabia mwenzako kasafiri na wewe huku nyuma unavusha, itawatia hasara, itawatia mikosi, msiiendekeze. Swali la nne. Je, ukimchoka mwenzako utafanya nini pasipo kuathiri ndoa yenu? Naam. Je, ukimchoka mwenzako utafanya nini pasipo kuathiri ndoa yenu? Ndoa ni sawa na kula chakula aina moja kwa maisha yako yote. Ni sawa na kula wali maharage mwaka mzima. Je, utaweza kula wali maharage siku zote? Lakini inapotokea unataka yeye anakwambia hayupo sawa, utanuna na kuondoka? Itakuwaje? Je, unataka na yeye yupo kwenye hedhi, unafanyaje hapo? Haya yote inabidi muyaweke sawa mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili mwisho wa siku msije kusumbuana kwenye ndoa. Swali la tano. Je, unataka watoto wangapi na waachane kwa muda gani? Naam. Je, unataka watoto wangapi na waachane kwa umri wa muda gani? Sio unazaa asubuhi, unazaa jioni, alafu mwisho wa siku mume anakukimbia. Utawatunzaje sasa? Katika kuzaa, mwanamke ndiyo nguzo. Mwanamke ndiyo upanga mzae au msizae. Lakini pia ndiyo uamua azae na wewe mume wake au azae na wengine wewe uwatunze. Ndiyo, kwa mujibu wa taarifa, asilimia 60 ya wanaume wa Tanzania wanatunza watoto ambao sio wa kwao. Katika hili ni vyema mapema mkajua mnataka mzae watoto wangapi na wapishane umri kwa muda gani. Swali la sita. Je, ikitokea mna changamoto ya uzazi mtaishughulikiaje? Hapa kuna suala zima la kukosa mtoto ama kukosa watoto. Wakati mwingine nguvu za kiume hakuna, wakati mwingine kuna ugumba, na mara nyingi gari bovu anaangushiwa mwanamke. Ikitokea mkeo ni mgumba utamkimbia? Ikitokea mumeo ni mgumba utamkimbia? Utamtangaza kwa ndugu zako? Hili ni vyema mkaliweka sawa mapema, maana wengi wameishia kuvuana nguo. Kumbuka, ndoa ni lazima, lakini watoto ni majaliwa. Naam, ndoa ni lazima, lakini watoto ni majaliwa. Swali la saba. Je, masuala ya umiliki wa mali yatakuwaje? Mke na mume wote ni wafanyakazi, halafu hela ya mke haionekani, inakwenda wapi? Ni vyema mkaongea mapema, mkakubaliana mapema. Hili huwa linaleta shida sana baadaye. Mtu anapigania haki sawa, likija suala la kulipia huduma na ada za watoto anamwachia mwanaume. Kama mtakubaliana kushare, basi kila mmoja kipato chake kiwe wazi kwa mwenzake. Mke hajui kipato cha mume, mume naye hajui kipato cha mke wake. Alafu wakiitwa wenye ndoa na nyie mnatoka mbele eti mpo kwenye ndoa. Wanandoa au ni waasi wa ndoa? Swali la nane. Je, uko tayari kuacha unavyopenda kwa ajili ya ndoa? Naam, swali muhimu la kujiuliza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Je, uko tayari kuacha unavyopenda kwa ajili ya ndoa? Ukishaoa unatakiwa kuishi kama baba na sio mvulana. Ukishaolewa unatakiwa kuishi kama mama na sio binti. Hata mavazi yenu lazima yabadilike. Je, uko tayari? Kama hauko tayari, subiri kwanza.
Baba, unaweza kupunguza mikesho ya baa au kuacha kabisa kwa ajili ya mkeo? Mama, unaweza kupunguza mikesho ya kanisani au kuacha kabisa kwa ajili ya mumeo? Ndoa haijawahi kuwa rahisi. Liangalieni hili. Umeingia kwenye ndoa bado una hamu ya kula mama ntilie. Hii ni shida, haipaswi kuwa hivyo. Swali la 9. Je, uko tayari kuvaa kama mke wa mtu? Ni vyema ukajiuliza, je, uko tayari kuvaa kama mke wa mtu? Sio unaingia kwenye ndoa lakini bado unaendeleza zile tabia za ujana wako. Wewe ni mke wa mtu tayari, una sababu gani ya msingi ya kuvaa vitopu na mibano? Wewe ni mume wa mtu tayari, una haja gani ya kukesha baa na wasela ukimwacha mkeo anapigwa na baridi tu? Mke wa mtu kutwa nzima kwenye mitandao ya kijamii kuposti picha zako. Umekuwa biashara? Umekuwa matangazo? Umeshaingia kwenye ndoa, kwa nini unaendelea kuambatana na marafiki wasiojua maana ya thamani ya ndoa? Ukiamua kuingia kwenye ndoa, achana na mambo ya ujana, utaifurahia mno ndoa yako. Swali la 10. Je, kwa nini unaingia kwenye ndoa? Unataka kuolewa kwa sababu umechoka kukaa nyumbani au umri umeenda? Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya msukumo wa hisia za kimwili. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya mimba. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya msukumo wa wazazi. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya msukumo wa marafiki. Usiingie kwenye ndoa kwa tamaa ya pesa na mali. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya rafiki zako wengi wameoa au wameolewa. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu wadogo zako wote wana ndoa. Usiingie kwenye ndoa kama fasheni. Mwisho wa siku utajuta. Swali la 11. Je, unajua historia ya mwenzako? Naam, je, unajua historia ya mwenzako? Waambie vijana wa siku hizi, chunguzeni basi hata tabia kabla ya kuoa. Utasikia nioe mke mwenye tabia nzuri na historia yenye mvuto, halafu yupo kama sanamu la Michelini. Nioe mtu sura kachukua kwa baba yake kisa na tabia nzuri, bora nisioe tu. Wengine utawasikia wanasema kitandani silali na tabia. Hao ndio vijana wa kileo, yakisha wafika wanarudi mbio mbio kuomba ushauri. Ndugu yangu mpendwa, acha kuangalia sura, acha kuangalia umbo, acha kuangalia shepu, angalia na tabia. Mbona hamjionei huruma? Hivi unajua kama unaweza kuingia kwenye ndoa na balaa? Kujua historia ya mtu ni muhimu. Pengine unaingia kwenye ndoa na mtu ana kesi ya ukichaa, akichukia na kuua huyo. Ni vyema ukafuatilia historia ya mtu. Swali la 12. Je, mtadili vipi na ndugu zenu? Naam, mtadili vipi na ndugu zenu? Ndugu kuingilia ndoa ni suala linalochangia kuvunjika kwa ndoa nyingi. Mnapoingia kwenye ndoa muwe makini sana na mama zenu. Hawa ndio waletao shida. Kuna wanaume wamewaachia mama zao waongoze nyumba zao, wengine hadi wameamua kuishi kabisa na mama zao. Unatoka kazini, mama anakwambia punguza kukaa sana na mkeo, na wewe unamsikiliza. Unakaa muda mwingi sebeni na mama yako, unamwacha mkeo. Huo sio upendo, huo ni ufala. Yaani hata ujiulizi huyo mkeo kule chumbani atakuwa anafanya nini? Kipindi hiki kuna simu za mkononi, dunia kama kijiji. Lakini pia kuna wanawake wamewaachia mama zao waongoze nyumba zao. Mama anakwambia mwanangu, jiongeze, usiboteke. Na wewe mwanamke unamsikiliza mama yako. Unaanza kujenga nyumba kwenu kwa siri, alafu unavimba kichwa kwamba umejiongeza. Mume anapogundua ndoa inaungua. Sasa kama umeweza kujenga kwa siri, unashindwa nini kumuua kwa siri? Kama hauko tayari kuachana na ndugu zako na kuambatana na mwenzako, ni bora usiingie kwenye ndoa. Kaa kwa mama yako hadi uzeeke huko. Vinginevyo angalieni namna ya kudili na hili pasipo kuwakwaza mama zenu. Hawa ndio wenye shida. Swali la mwisho, swali la 13.
Je, uko tayari kuzaa? Naam, ni vyema ukajiuliza kabla ya kwenda kwenye ndoa. Je, uko tayari kuzaa? Sio unaingia kwenye ndoa fulu kutoa mimba. Eti watoa mimba ili mle ujana. Kutoa mimba hakukufanyi kuwa kijana, bali unakuwa mama wa marehemu. Jamaa mmoja anasema mke wake anatoa ujauzito kwa kuwa ndio kwanza wamefunga ndoa juzi juzi tu. Kwa hiyo anataka wakaekae kwanza kidogo, wafaidi kidogo. Ndugu yangu, kama hauko tayari kuzaa, usiingie kwenye ndoa. Kaa pembeni kwanza, maliza ujana. Usiingie kwenye ndoa na ujana, utasumbua. Ukishaingia huko mambo yanabadilika. Kuna kunyonyesha pia. Kama hauko tayari kunyonyesha kwa kuogopa matiti ya talala, basi usiingie kwenye ndoa, utamtesa mtoto. Mtoto anatakiwa kunyonya miezi 6, tena miezi 6 mfululizo bila kupewa kitu chochote kile. Hata maji ya kunywa ni marufuku. Ukizingatia hilo, mtoto atakuwa na afya bora ya mwili na akili. Bila shaka umepata mawili matatu kutoka hapa Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Mimi ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Tumeangazia maswali 13 ya kujiuliza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Uwe na wakati mwema na kushukuru sana.